Na mtazamaji, hujambo popote ulipo, ni saa 4 sasa siku ya Jumatano, yani Jumatano nyingine ambapo tunakutana hapa ndani ya Sema na Citizen kuhakikisha kwamba tunakupasha mengi tu ambayo yanajiri katika maeneo mbalimbali, na kama kawaida ya siku ya Jumatano huwa tunajadili masala ambayo yanamuathiri mwanamke, masala ambayo pia huenda yakamfaidisha mwanamke kwa namna moja au nyingine, na ndio maana basi hii leo tutakuwa tunazungumzia suala la saratani ya matiti, ikizingatiwa kwamba Oktoba ni mwezi wa kuadhimisha hamasisho kuhusiana na saratani ya matiti. Baadaye tutakuwa na wageni wetu ambao tutakuwa tunalizungumzia kwa kina suala hilo na kukupasha mengi tu ambayo yanazunguka saratani hiyo. Lakini kama kawaida tunapoanza, bila shaka huwa tunaangalia mengi tu ambayo yanajiri kutoka sehemu mbalimbali, wanahabari wetu wakiwa tayari kukupasha. Na tukianza ni kwamba wasimamizi kutoka kampuni ya kusaga pareto humu nchini wamezuru kaunti ya Kisii kufanya mkutano na gavana Simba Arati kwa lengo la kufufua kilimo cha mmea wa pareto. Mkutano huo pia unajadili masala ya kuinua mkulima kando na kutoa mafunzo ya kuboresha zao la pareto pamoja na mapato kutoka kwa zao hilo. Kupata kujua mengi basi kuhusiana na hayo, tunaungana sasa na mwanahabari wetu Crispin Otieno ambaye yuko Kisii. Crispin, habari ya leo na karibu katika Sema, ukiwa wa kwanza leo kutufungulia na taarifa kutoka Kisii. Hebu tupashe ni yapi mengine ambayo pengine wakazi wa Kisii waweze kuyatarajia kuhusiana na mkutano huo wa leo?
Naam, sijambo Mwanahamisi, ulivyosema katika kaunti hii ya Kisii tumeona wakuu kutoka kampuni ya usagaji zao la pareto wamefanya mkutano na gavana wa kaunti hii Simba Arati kuhusiana na jinsi ya kuimarisha zao hilo katika maeneo haya ya Gusii. Utakumbuka kwamba mnamo mwaka 1960 eneo nzima la Gusii ndilo lilikuwa linakuza zao hilo ikilinganishwa na maeneo mengine kote nchini. Kwa hivyo baada ya miaka kupita tumeona zao hilo liliweza kupotea, na kwa sasa wale washikadau kutoka kampuni ya Pareto nchini wamefika hapa ili kupata tu njia mwafaka wa kuimarisha zao hilo katika eneo nzima la Gusii. Na hapo awali walikuwa wamezungumza nasi kuhusiana na shughuli hiyo kilichowaleta hapa, na wanasema kwamba kuna matumaini si haba, hususan kwa wakulima ambao wanatarajiwa kukumbatia ukulima wa zao hilo katika kaunti hii ya Kisii. Hebu wacha tusikie tu baadhi ya wakuu ambao walifika na kufanya kikao na gavana Arati, walikuwa wanasemaje kuhusiana na shughuli hiyo nzima na mkutano ambao walikuwa nao pamoja na gavana wa kaunti hii.
What we have agreed in general is that we are going to cooperate in setting up nurseries. We have got seeds, high variety seeds which are suitable for this locality, for this county. And we have in stock 140 kilos of seeds, which we want to start sowing at Agricultural Training College. We think we shall require 80 acres, and we have been promised every cooperation by the county to see it succeed.
Tumeweka mikakati ya kuhakikisha kwamba wakulima wako na miche ya kutosha, na yale matatizo mengine ambayo imekuwa hapa ya malipo na ukosefu wa miche na mbegu, mimi nafikiria utafiti ule umefanywa umetoshelea kwamba tunasema kwa hakika tuko tayari kurudisha kilimo cha pareto.
We advance farmers because we understand pyrethrum is labor intensive. We advance farmers 200 Kenya shillings per kilo. Immediately the flowers are weighed at farm gate, and the balance is paid after the analysis, because we don't pay on flat rate, we pay based on the quality.
Naam, ndivyo walivyozungumza katika shughuli hiyo baada ya kukutana na gavana wa kaunti hii. Vile vile tutakuwa tukizuru maeneo mbalimbali hususan maeneo ya Bobasi, maeneo ya Nyaribari Masaba ambao zao hilo kwa miaka ya 60 ilikuwa ikikuzwa. Kwa hivyo tutapata tu kusikia kutoka kwa wakulima wenyewe wanahisi vipi kutokana na mwamko huo mpya na vile vile matarajio ni yapi kabla zao hilo kuweza Kupotea katika maeneo haya ya Gusii, yale ambayo ama matarajio yao ya wakulima wanatarajia nini ifanyike ili ukuzaji wa zao hilo uweze kuimarishwa katika kaunti hii ya Kisii, ili angalau pia wale ambao watakuwa wakihusika na ukulima wa pareto waweze pia kupata jinsi ya kujiinua kiuchumi. Kwa hivyo ni swala la kuweza tu kusubiria kutoka kwa wakulima watakuwa wanazungumziaje kuhusu swala hilo nzima la ukuzaji wa zao la pareto katika kaunti hii ya Kisii. Mwanahamisi.